Tumepitisha bajeti ya Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii. Sasa tumepitisha karibia trilioni 1.7. Issue sio bunge kupitisha au na kutenga pesa. Issue ni kiwango gani cha pesa kinatoka kwa ajili ya kwenda kwenye sekta ya afya ambayo imekuwa na changamoto kubwa, na hasa isipotengewa pesa za kutosha. Tumeona ni namna gani vifo vya kina mama na watoto vinaongezeka, lakini ile dhana ya utekelezaji wa sera ya afya ya kutoa matibabu bure kwa mama wajawazito, watoto chini ya miaka 5 na wazee inashindwa kutekelezeka kwa sababu trend ya utoaji fedha kwenda kwenye wizara mbali ya kile ambacho tunatenga imekuwa ni tofauti sana. Na kwa kipindi kama cha miaka 3 mfululizo unaona bajeti inapewa chini ya kiwango kiache donors, lakini kwa makusanyo yetu sisi ya ndani ambayo ndo tuna uhakika kupata ili twende tukapeleke pesa za kutosha ili Watanzania wao na uhakika wa afya bora. Nitolee tu mfano, katika ripoti ya CAG kwenye mwaka wa fedha 2019-2020 MSD ndio wamepewa jukumu la kusambaza dawa, lakini tulitenga bilioni 200 ziende MSD kwa ajili ya usambazaji wa dawa na vifaa tiba, lakini hawakupelekewa hata shilingi moja, ikafanya MSD washindwe kununua dawa na vifaa tiba za bilioni 118. Sasa unaweza ukacheza na maeneo mengine, lakini sekta ya afya ni muhimu, ni muhimu sana. Na tunashukuru tumepata rais mwanamke, na kwenye hotuba yake alisema kwamba hakuna kitu kinachomuuma kama vifo vya mama na watoto. Lakini huko tunakokwenda lazima wabunge tuwe wakali. Kila tunachokipitisha walau kipatikane, kiende kwenye wizara husika kwa 80%. Mimi naamini afya za Watanzania zikiwa bora, afya za Watanzania zikiwa salama, hata shughuli za uzalishaji na ukuaji wa uchumi zitaendelea, kwa sababu mtu hawezi kwenda ofisini kama ana maradhi. Mama au mtu hawezi kwenda kulima shambani kama afya yake haiko vizuri. Hatuwezi tukafikiria uchumi wa viwanda kama afya za Watanzania wanaoenda kushiriki ujenzi wa uchumi kwenye taifa lao haviko stable, na hii inatokana na bajeti ya afya kutengewa fedha za kutosha. Kuna wizara nyeti ambazo hatutakiwi kucheza nazo kama afya za Watanzania. Nimeona waziri amejikomiti kuhakikisha swala la bima la Watanzania ni jambo jema, lakini wenzetu walishaenda mbele, lakini hatujaona wametenga kiasi gani cha kuanzia zaidi ya mchakato. Sasa swala la mchakato huu ni mwaka wa 3, kila siku tunasema mchakato, lakini tuna uwezo kabisa wa kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa na bima ya afya. Kwa hiyo rai yangu mimi kwa serikali, hasa Wizara ya Fedha lenye jukumu la kuumiza kichwa, kuhakikisha Wizara ya Fedha inatengewa pesa zote walizoomba trilioni 1.7, ikaboreshe afya za Watanzania, ikaondoe vifo vya mama na watoto, lakini ikawahakikishie wazee wetu waliolitumikia taifa kwa jasho na damu, wakienda hospitali wanapata dawa na maisha yao ya kustaafu yawe mazuri na wasione uzee ni laana. Asante.